Maana nilisema ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tufanye sie. Swalini, yeye haswali. Fungeni, yeye afungi. Oweni, yeye. Nendeni mkahiji, yeye. Lakini katika salatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha ndio ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Umefahamu? Basi kuna baadhi ya watu wakasema, da, sasa hiyo ibada basi mtume anaabudiwa tena anaabudiwa na Mungu. Walielewa vibaya watu eh? Sio mbaya, kila mmoja ana upeo wake wa kuelewa. Mmoja kaniuliza, ili iwe ibada lazima apatikane mwenye kuabudu na kuabudiwa. Yaani wanalazimisha Mungu naye anamwabudu kwa sababu nimetumia neno ibada. Ndiyo ibada ile neno ibada. Kwa hiyo Mungu amwabudu mtume, lakini nimetumia neno ibada na nitaendelea kutumia neno, nitaendelea wala sibadilishi. Kwa nini? Lazima ujue basi ibada maana yake nini. Ibada maana yake, usiende tu mbio kwamba ibada lazima apatikane mwenye kuabudiwa na mwenye kuabudu. We bado kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, utakuja, utakuja, utafika tu, usiwe na haraka, bado kidogo eh? Kuna chakula wanakula watoto wadogo, kuna chakula wanakula watu wazima. Hata kama unampenda vipi mtoto wako uliomzaa leo, unataka akue haraka haraka, lakini hata siku moja hutofikiria kumtia biriani, au sio Sheikh Abdallah? Mtoto unampenda mwenyewe, baby boy ndio kazaliwa leo, unataka akue haraka haraka, utamtia ugali wa mahindi, si unamuua eh? Basi hata haya maneno, kuna maneno hasa wakati mwingine ukiona uelewi, ujue sio yako hayo. Hiyo ni bado maziwa hayo, utafika wakati utakula ugali. Kwa neno ibada sawa sawa pale, maana fupi ya ibada, ukiambiwa hii ni ibada, maana yake nini? Ni ismun, yani ni jina likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, ndio ibada. Ibada ismun likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Mwarabu akisema hii ni ibada, anamaanisha katika maana hayo ni jina la kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na anakiridhia. Inaitwa nini ile? Chochote utakachokifanya katika mambo ya kheri, maadamu Mungu anakipenda na anakiridhia, kinaitwaje? Usiishie ufahamu wako ibada kuswali, kufunga. Kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu ndio ibada. Natunzwa sasa. Ukiona hivi alikuwa walimtatiza watu huko eh? Ile jazakallahu khair, nimepata nyekundu hii, niko vizuri. Msije mkaniomba jambo baada hapo, mwenyewe nilikuja vibaya sana leo. Asante Sheikh Kela. Huyu ni katika wanafunzi wangu wa mwanzo kabisa wakati narudi mkoa huu, Bwana Kela. Huyu ndio alikuwa ni pamoja na kina Haji Sande, mwanafunzi wangu, na alikuwa anakuja tunasoma mpaka saa 8 za usiku, saa 9 na wasindikiza na warudisha kwao Kariakoo. Ndio bwana Darweshi yule, vitu anavyo Kela, maskini. Mungu akubariki bwana. Basi miongoni mwa watu waliopata tabu katika jambo hili, hasa watu wa dini nyingine. Mimi naingia pia katika mitandao nasoma zile comments. Wakisema haya, umeona kumbe hata mtume naye anaabudiwa kama anavyoabudiwa Yesu. Ibada hapa maana yake hiyo, kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Kwa hiyo kama mlitatizika tatizika mwaka mzima, hili ndio jawabu.
Lakini jawabu lingine, nitarudi huku darasani. Neno swala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Umeelewa? Neno yuswal hapa limetumika neno swala. Swala lina maana nyingi sana, lakini maana ya kwanza ya swala ni kuomba au kuombea. Neno swala maana yake ni dua. Wasta'inu bisabri wassala fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah, hiyo wasta'inu bisabri wassala. Mwenyezi Mungu anasema takeni msaada kwa kusubiri, waswala na kuomba, sio kuswali. Lakini kwa sababu wewe sasa ndio una haya tena, aswala maana yake utaona ni kuswali tu. Aswalatu ni nini? Ni dua. Ni nini? Dua. Hiyo ni maana ya swala. Ikatoka kule ikaletwa kwa maana ya hay'atun makhsusa mabdu'atun bitakbiri, maktumatun bisalam. Ikatoka kule ikatoholewa neno swala likatumika katika mtindo maalumu unaoanzishwa na takbiratul ihram unaomalizwa na salamu, nayo ikaitwa swala. Lakini asili ya neno swala ni nini? Dua. Likaondoka kule likatumika katika huu mtindo tunaofanya, naenda kuswali alasiri, lakini sio asili ya neno swala. Sio tuko wote tunafundishana taratibu ili usipate matatizo kwenye mitandao. Lakini hapa lilipo katika inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Hapa hizi ni swala za namna tatu tofauti. Kuna swala ya Mwenyezi Mungu na kuna swala ya malaika na kuna swala yetu sisi. Hizi ni swala tofauti. Tukisema Mwenyezi Mungu anamswalia mtume, manake anamrehemu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukisema malaika wanamswalia mtume, manake wanamuombea maghfira. Na ukisema watu wanamswalia mtume, wanamuombea kurehemewa. Wewe tulifanya haraka kwa sababu mambo haya sio yako, ukayarukia, yani ukarukia basi kwa mbele, utagongwa tu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hapo swala limekaa sio neno mutaradifu, ni neno mutashariki, ni neno moja lenye maana nyingi tofauti. Neno moja lenye maana nyingi, kama neno kata. Neno kata lina maana nyingi, ili mradi neno ni hilo hilo tu. Kata kona, kata mua, kata ya kuchotea maji, kata kiuno. Kata kiuno, unaona kata bado ipo, amekataa kata kata, umeona imetumika, lakini neno ndio hii swala hapa brother, tuko wote ndio inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Basi Allahu salatuhu, maana yake anamrehemu Mwenyezi Mungu, malaika yastaghfiruna lahu, na sisi nastarhamullah. Kwa sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye anatekeleza.
Sallu ala nabi.
Mushkeli umeondoka. Kwa narudia tena, katika ibada za ajabu hakuna ibada ya ajabu zaidi ya salatu ala nabi. Umeelewa bwana Muba? Hayupo hapo eh? Ikaikate tena hivyo vile vizuri, kwa sababu ndio itaenda kwenye mitandao kule, itaondosha ule mushkeli. Ulikuwa mushkeli kweli eh? Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kuja darasani tunafunukiwa funukiwa. Kwa hiyo neno ibada maana yake ni nini? Ibada ni kila anachokipenda Mungu na anachokiridhia. Swala maana yake nini?
Dua. Na hii swala iliyokuja hapa katika salatu ala nabi ina maana ngapi? Tatu tofauti. Kwa Mwenyezi Mungu maana yake nini? Anakurehemu. Kwa malaika kumwombea maghfira, kwetu sisi kumwombea. Ndio maana hebu ukitaka kujua we fasiri neno Allahumma salli wa sallim alayhi, fasiri neno hilo we lugha si unayo? Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, swali mrehemu, wasallim na umuokoe. Ndio maana mrehemu na sasa ndio umemwabudu, si umemwombea huyu eh? Takbir. Basi hili neno hili msiliache, sema sana Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sema kwa sababu ukisema mara moja tu Mwenyezi Mungu wewe anakurehemu wewe mara 10 na anakufutia makosa 10 na anakupa thawabu 10 na anakupandisha daraja 10 kwa neno lako ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayekuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni yule mwingi wenu wa kuniswalia. Mwingi wenu wewe ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, anakuswalia yeye Mwenyezi Mungu mara 10 Ukiswali mara 10, yeye anakuswalia mara ngapi? 100. Ukiswali mara 100, yeye mara ngapi? Ukimswalia mara 1000, Mtume anasema bega lako na lake litakuwa hivi kuingia peponi.
Sallu ala nabi.
Jambo dogo hilo eh? Mswalieni sana Mtume, hasa kipindi hichi cha majanga hichi, cha matatizo hichi, kipindi kizito, kipindi ambacho hata ibada zetu zenyewe ni makeke makeke. Unaswali una mambo yote, unaswali umejifunika pua, unaswali umetandika mkeka, unaswali mwenzio akipiga chafya una oho, ile oho unaisemea ndani ya swala. Bismillahirrahmanirrahim. Cha oh. Japokuwa haitoki sauti. Mnanielewa? Jazieni ibada zenu kwa salatu ala nabii.